Kati ya wachezaji ambao pengine utamsema katika ufungaji alikuwa na namba ndogo sana ya magoli msimu uliopita katika klabu ya Simba ama katika kikosi cha Simba ni Kibu Dennis, lakini kati ya wachezaji ambao walikimbia kilomita nyingi sana, naamini Kibu Dennis ni mmojawapo kati ya wale ambao wamekimbia kilomita nyingi sana.
Ni Kibu Dennis Prosper.
Sikiliza nikwambie kitu nani Mkule, nitakwambia kitu kuhusu Kibu, na hichi ni kitu ambacho hata mashabiki wengi hawakijui.
Naam.
Shida inayokuja kwa mwisho wa siku ni kwamba kwanza watu wengi hawajui wanamprofile Kibu kama ni mchezaji wa aina gani. Ukiachana na masuala ya kukimbia na nini, kukaba, work rate, watu hawajui wanamprofile kama ni mchezaji wa aina gani. Kwanza kupata mchezaji kwenye eneo la pembeni ambaye ana sifa kama za Kibu timu inapokuwa haina mpira ni adimu. Na ndio maana hata nikikwambia hapo unitajie winga mwingine ambaye anaweza akafanya kazi kubwa sana timu inapokuwa haina mpira kama anavyoweza kufanya Kibu, unaweza pengine ukashindwa kunitajia kwa sababu wachezaji hao ni adimu. Unajua Kibu profile yake kwenye eneo analocheza yule ni defensive winger, na nitatoa mifano ambayo pia kwa wenzetu ipo ya wachezaji ambao wana sifa kama za Kibu na hata ufanisi wao mwisho wa siku kwenye zao lao la mwisho. Pale Liverpool miaka kadhaa nyuma aliwahi kupita winga mmoja alikuwa anaitwa Dirk Kuyt. Watu ambao walifuatilia Liverpool wanaweza wakamkumbuka vizuri huyu jamaa.
Dirk Kuyt, naam, namkumbuka.
Huyu sifa yake moja kubwa alikuwa ni mchezaji ambaye ana stamina kubwa, alikuwa na jitihada kubwa sana anapokuwa uwanjani. Lakini Dirk Kuyt hakusifika kwa kuwa na uwezo wa kutoka kasi sana kwenye eneo lake, wala hakuwa ni mchezaji ambaye alikuwa anasifika kwa kuwa na dribbling, kwa maana ya ufanisi mkubwa sana kwenye kutambuka na kupiga chenga kwenye eneo la pembeni. Lakini alikuwa anajua kukaa kwenye eneo sahihi kwa wakati sahihi. Alikuwa ni mchezaji ambaye jitihada yake uwanjani ni kubwa, work rate yake ni kubwa, na huo ndo mchango ambao alikuwa anautoa. Mfano mwingine wa defensive winger kwenye mpira, kulikuwa kuna winga mmoja pale Leicester City msimu ambao wanachukua ubingwa, alikuwa anaitwa Marc Albrighton. Marc Albrighton ni mchezaji ambaye kwenye ule msimu ambao Leicester alichukua ubingwa, yeye alicheza mechi zote 38 za msimu. Lakini ukitizama katika zile mechi 38 zote alizocheza, Marc Albrighton alichangia magoli mawili tu na akatoa assist 6. Magoli mengi alikuwa anatokea upande wa kulia kwa Mahrez, magoli 17 alitokea kwa Mahrez, magoli 24 akatokea kwa Vardy, Okazaki naye akachangia. Lakini ukusikia kidole chochote kinanyooshwa kwa mtu kama Marc Albrighton ni kwa sababu profile yake ya winga ni mtu ambaye atakupa kitu kikubwa timu inapokuwa haina mpira. Pressing, uwezo wa kusafa kwenye eneo kubwa la kiwanja, lakini mwisho wa siku aliishia kuzalisha magoli mawili tu, goli 17 zikatokea upande wa pili. Sasa hii ndio sifa ambayo pia Kibu anayo. Kwa mwisho wa siku unapotaka
Sasa Kibu amemzalishia nani magoli ndani ya Simba?
yaani hujanielewa. Ufanisi wa namna ambavyo Kibu anacheza hutarajii magoli mengi kutoka kwake. Ndio kitu ambacho nimekusudia. Na ndio maana hata ukirejea kwa Dirk Kuyt kwenye misimu ambayo amecheza Liverpool, katizame tu magoli yake. Fluctuation ya magoli inakuwa ni kubwa sana. Anaweza akakupa goli 9 msimu huu, msimu unaokuja akakupa goli 3. Watu wakatizame vyote hivyo wakafuatilie. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku profile ya yule mchezaji. Na ndio maana unapotaka kuona mchango wa Kibu Dennis kwenye eneo analocheza, upande wa pili kushoto inabidi uwe na winga ambaye ana uwezo wa kufunga magoli ya kutosha. Kwenye eneo la katikati inabidi pia uwe na washambuliaji ambao wanaweza kuzalisha magoli ya kutosha. Kwa hiyo uwepo wa Kibu kwa nafasi yake, yeye atakupa ile energy, anakuruhusu timu yako iweze kucheza kwa kukabia juu, kwa sababu ana uwezo wa kufanya tackling vizuri, ana uwezo wa kukabiliana na fullback akampin back vizuri. Kwa hiyo unahitaji mchezaji kama, na ndio maana kuna mpasuko kwenye fanbase ya Simba kuhusu kumkubali na kutokumkubali Kibu. Watu ambao wanaonekana kumappreciate Kibu ni watu ambao wanajua umuhimu wa Kibu uwanjani, lakini watu ambao hawamappreciate Kibu ni wale watu ambao wanaamini winga lazima afunge magoli mengi, winga lazima upande mpira, awe na mikasi, awe na baskeli, awe anajua kuzungusha akitokea pembeni. Watu wanaamini hivyo. Lakini mwisho wa siku huyo huyo Kibu ni kipenzi cha walimu wote ambao wamepita Simba. Walimu wamebadilika wengi kwenye kipindi ambacho Kibu kawepo, lakini hakuna mwalimu ambaye alikuwa anamweka nje Kibu. Na hata kwenye national team ya Tanzania pia Kibu ni mtu ambaye nafasi yake ni ya uhakika anapokuwa fiti. Kwa hiyo kuna sababu kwa nini huyu ni mwalimu, huyu ni chaguo la walimu, kwa sababu kwanza ni profile ya mchezaji ambaye ni adimu kuwa naye. Kwa hiyo madhari ni adimu, unatakiwa utilize uwezo wake kila anapokuwa anapatikana uwanjani, na ndio maana makocha wengi pia wanabadilika, lakini bado matumizi yake kwenye kikosi cha kwanza yanakuwa yako pale pale.
Yes.
Lakini kuna mgawanyiko kwenye mashabiki kwa sababu wale wanaomkataa hawajui kumprofile na hawajui nini analeta mezani Kibu mwisho wa siku, na wale wanaomappreciate inaonekana wamesoma na wanajua kwamba wachezaji wa aina hii wapo na sifa zao uwanjani ni zipi, na mwisho wa siku balance nzuri iweje ili yule kile anachokupa kibebwe na upande wa pili na wale wanaocheza mbele kwenye eneo la ushambuliaji.
So amedeserve kubakia Simba na aendelee kubaki Simba.
Na msimu ujao ataanza.
100%, 100% na ataanza kama kawaida.
Msimu ujao regular.
Ataanza.
Unasemaje Nasri?
Simba wakiboresha vizuri kikosi chao kuelekea misimu inayokuja, Kibu atapoteza nafasi yake. Kibu anacheza eneo la mshambuliaji wa pembeni. Kama tunavyozungumza, kazi ya kwanza ya mlinzi ni kuisaidia timu katika kudefend. Ndivyo hivyo hivyo pia upande wa pili, ukiwa upo kwenye eneo la ushambuliaji, wewe maana yake upo karibu na goli la mpinzani, ni lazima uchangie upatikanaji wa magoli kadri ambavyo inawezekana. Na Kibu Denis watu watamzungumzia ambavyo wanataka kuzungumza, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapata opportunity nyingi.